Namwakilisha rais wetu, mkuu wetu wa mkoa. Nishukuru kwa nafasi hii na niitumie kusema maneno matatu, na nikiwa mzee wenu wa miaka 87 narudia kung'ang'ania la uzee. Kabla ya Disemba 61 na Disemba 10, 62 hatukuwepo kama taifa, tulikuwa makabila na tunakaa maeneo mbalimbali. Kikaundwa chama kinaitwa cha TANU kikiongozwa na Mwalimu Nyerere, na kule Zanzibar kulikuwa na chama kinaitwa Afro Shirazi kikiongozwa na Sheikh marehemu Amani Abeid Karume. Vyama hivyo ndivyo vimezaa taifa hili. Ukiondoa historia yetu ya nyuma ya wakina Maji Maji na nini, lakini baadaye vyama hivyo ndivyo vimezaa taifa hili. Na nataka kusema nini pale? Havikuanzishwa kienyeji, vilianzishwa kwa mujibu wa katiba zao zikiwa na malengo yanataka tupate uhuru na tuweze kufanya mambo yetu kama watu huru. Msingi wa vyama hivyo ilikuwa usawa wa binadamu wote, usawa wa binadamu wote na haki sawa kwa wote. Sasa usawa kati yako na mimi ni kwamba wewe ni mtu na mimi ni mtu, wote wawili, na tukiwa wengi hivi, wote ni watu, wote ni binadamu. Hilo la kwanza nataka msije mkasahau. Binadamu wote ni sawa na tuna haki sawa. Ndiyo ilikuwa mwanzo wa taifa hili, na ndiyo maana halikutaka ubaguzi hata wa dini. Wote ni sawa, kila mtu ana dini yake, lakini taifa halina dini. Na wakati baba wa taifa anaaga alituambia hivyo. Sasa naondoka 85 na waachia taifa moja kwa msingi ya usawa na heshima ya kila mtu na ilisilo na dini, lakini kila mtu ana dini yake. Na yeye alituachia maneno matatu tu, na ndani ya maneno hayo msingi wa maridhiano umo mle: amani, umoja, kazi kwa kila mtu, na kazi ikuletee faida na akiba ugawane na wenzako. Maneno hayo matatu ndiyo lengo la taasisi ya aliyoanzisha baba wa taifa ambayo nasimamia mimi. Maneno haya: amani, umoja, maendeleo ya watu wote kutokana na kazi yako.
Kama alivyokuzalia Mungu. Hilo la kwanza. La pili, tuko hapa kama viongozi wa dini na waumini. Amani iko ndani ya maandiko ya vitabu vyetu, Kurani tukufu na Biblia takatifu. Msije mkasahau, msingi iko humo. Na wakati mwingine huwa navisikia mnavitumia. Juzi juzi niko nalalamika, mbona ujumbe maalum ndani ya vitabu mle havitajwi siku hizi na viongozi? Kuna kitu kinaitwa haki. Hakuna amani bila haki. Msisahau neno haki ndani ya vitabu hivyo. Mkazungumza amani tu, haipo bila haki. Na vitabu hivyo msije mkavisahau. Tukaendelea na mambo mengine mengi, tukasahau msingi wa neno la Mungu. Mwisho, Oktoba tulipata tatizo. Oktoba tulipata tatizo, ni msiba. Lakini nataka kuliambia taifa hili, tukubali tunaye rais wa jamhuri. Na tuna rais 10, tunaye rais huyu ametuundia tume itusaidie kujua yaliyotokea. Tukubali. Na leo nimesikia imeomba mpaka mwezi wa 4. Tukubali, tusubiri aje atuambie jambo na litusaidie mazungumzo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Makofi hayatoshi, tumpigie makofi tena mengi mengi. Asante sana. Sasa naomba.